Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Ilala ameendelea kusisitiza na kuendelea kukemea wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kuzungumzia, na amemshauri endapo ana mpango wa kutetea Mbowe nafasi hiyo katika uchaguzi wa ndani unaoendelea asitishe mpango huo. Badala yake anapaswa kutoa nafasi kwa watu wengine waongoze chama hicho na kwamba yeye abaki kuwa mshauri pekee. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ubungo Dar es Salaam Amos Maziku wakati akizungumza na wanahabari Landmark Hotel Ubungo Riverside jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa licha ya kwamba yeye binafsi, viongozi na makada wa chama hicho wanajua kazi kubwa na nzuri wanaoifanya takriban miaka 20 aliyokuwa madarakani, lakini anapaswa kujua wazi kwamba kwa mujibu wa sasa ni vyema akasikiliza ushauri anaopewa na wadau mbalimbali ikiwemo familia yake na kutaka asigombee tena. Maziku aliyekuwa akizungumza kwa niaba ya wenye viti mbalimbali wa mikoa, wilaya, majimbo na wajumbe wa mkutano mkuu wanaomuunga mkono Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa na Tanzania Bara na mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, amesema siasa ya Tanzania sasa zinamhitaji sana Lissu kwa kuwa ubobezi wake kwenye masuala ya sheria, utashi na uwezo wake wa kujenga hoja utasaidia kukivusha chama hicho katika biringe za siasa za kitaifa zilizoko mbele yetu. Itapendeza sana kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu akipewa jahazi la kuongoza chama hiki, na kwa msimamo wake yeye anaamini kwenye ukomo wa uongozi, na hata katika sera zake amesema atahakikisha anafanya mabadiliko ya katiba ya chama ili kuwepo na ukomo wa uongozi. Lissu amesema ataweza kukaa muda mrefu katika madaraka, maana yake atamwachia mtu mwingine, na akimwachia mtu mwingine maana yake atakuwa mjumbe wa kamati kuu, na hapo tayari tutakuwa na watu wawili wenye kamati kuu ya Chadema ambao wamewahi kuwa wenye viti wa chama hicho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza mara baada sasa ya kuona kwamba anapaswa kuweza na yeye ikifika muda wake akaachia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.